Tuliweka iko mita 500 kwa ajili ya visibility ili wananchi wasije wakapata shida kuona mpaka namna unavyopita, kwa sababu mwanzo GN 28 ilikuwa ina mawe yamekaa mbali kidogo, sometimes mita kilomita mpaka 23, 20 ngapi, lakini sasa tukaweka mita 500 500, iko visible kabisa. Ukisimama hapo ukiona jiwe lingine, kama una macho vizuri unaliona na lingine ukiwa umesimama kwenye hili. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo wataalamu wameifanya na kazi hiyo imekamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati.
Sisi kwa busara ya mkoa, wizara naye ikaja tukaungana mkono, tumeitoa nje. Sasa waheshimiwa, tungeitekeleza GN namba 28 kama inavyotaka, hivi vyote hivi vingekuwa ndani. Lakini kwa hekima na busara mimi nikasema kama tumeambiwa tutekeleze GN namba 28, hebu tuende tukaangalie kwanza uwandani hali ikoje. Unaweza ukasema leo hii hifadhi Mwatenga iwe hifadhi, kumbe kuna makazi mengi ya wananchi. Alafu pia na sifa ya uhifadhi imeshapotea. Na ndio maana tukasoma majira ya nukta, tukaenda tukaangalia uoto wa asili, tukaangalia vitu vingi, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wanaweza kuuliza kwa nini Kapunga hatujamgusa? Kwa sababu hata namba 28 haikumtambua Kapunga. Alikuwa ameshamwacha nje. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa hali iliyopo, na Mheshimiwa Rais akasema kama ni hivyo twende mbele, na ndio maana tukakutana na makamu wa Rais Iringa, tukakutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Waziri Mkuu alifika aliuliza hana yeye hapo Kapunga. Kapunga sisi hatukuwa nayo, na hata kwenye GN namba 28 haikutajwa. Kwa hiyo kama kuimega muibenge saizi, mseme kwanza tuikate hii, na hili shamba ni amepewa mwekezaji, ni la serikali. Amepewa mwekezaji awekeze, baada ya miaka kadhaa anaweza akang'oka vile vile. Hawa Wahindi hao ndugu zangu. Huyu Malik yuko hapa. Nyinyi mmepewa hili shamba, tukiamua tunawafukuza, si ndivyo? Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wasifikiri shamba la mwekezaji eti mwekezaji ndio yuko hapo, eti ndio amepewa ndio moja kwa moja aendelee nalo. Hili shamba hapa, hiyo miundombinu unavyoiona yote hii ya umwagiliaji ni mashamba ya serikali, ila amepewa mwekezaji afanye uwekezaji. Baada ya muda ikionekana kwamba anaendesha tofauti, ataondolewa kama watu wengine.
Ekari zinazorudishwa ni zaidi ya hekta 74,000. Mwenyekiti wa wilaya, Rais Samia, haya anayafanya Rais Samia, hekta 74,000 kwa ajili ya wananchi. Tumshukuru hata kwa hili ambalo limefanyika. Alafu tuangalie yale matatizo, tukae pamoja, tuyasuluhishe, tuyamalize kwa pamoja. Nataka niwaombe sana ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge, tusaidie, waheshimiwa madiwani, ninyi ndio tunaowategemea kule kwa wananchi. Hebu nendeni mkatoe elimu. Nendeni mkatoe elimu ili wananchi wajue kazi hii ambayo imefanyika. Na wala msiwe na hofu, msiwe na hofu sana. Zile kero zetu tutahakikisha kwamba tumezimaliza. Niwaombe sana mridhie, tuendelee kwa hatua hii. Na niwashukuru sana wajumbe wa kamati kuweza kufika na ninyi wenyewe hapa, mmeweza kujionea na hiyo eneo ambalo lilikuwa likilalamikiwa. Hata mimi nilizani kwamba kuna mwekezaji gani, nikasema leo nilikushaamua, mkuu wa mkoa, mimi leo nilikuwa nishaamua. Nikisikia hiyo Kapinga sijui ya bwana John sijui nani sijui Musa nani, leo hii nilikuwa nataka nitengue ile eneo. Lakini nimesikia kumbe ni eneo la serikali na eneo ambalo halikuwahi hata kuwa kwenye hifadhi au ndani ya hifadhi. Haikuwahi hata kuguswa kwenye GN ya 28.
Kwa mujibu wa sheria za nchi, sheria ya hifadhi za taifa kifungu cha 3 kinampa mamlaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza hifadhi za taifa na mipaka yake baada ya azimio lililoridhiwa na Bunge. Si tunaelewana vizuri hapo eh? Lakini sheria hiyo hiyo kifungu cha 4 kinampa tena mamlaka rais kurekebisha mipaka ya hifadhi za taifa baada ya azimio lililoridhiwa na Bunge. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, nia yetu ni moja. Nchi hii ya kwetu sote lazima tuilinde, lakini pia lazima tuwalinde wananchi wenyewe wa nchi hii. Ndio sasa lazima tubalance. Nataka niwahakikishie kwamba kwa nia njema alionayo Mheshimiwa Rais, sisi tunaamini jambo hili litaisha kwa amani kabisa. Kila mmoja atapata anachostahili na maisha mengine yaendelee. Kubwa tu kuwaomba muendelee kuwa watulivu, endeleeni kuwaunga mkono viongozi, tuendelee kushauriana, tuendelee kuvumiliana, lakini tuaminiane ili mambo yaweze kwenda vizuri.